Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Juma Lokole baada ya kumposti hapa Zari the Boss Lady akiwa na yule New King Bae in Town akiwa amelala zake hapo, alafu yule jamaa ameshika mkono wake kifuani kwenye titi pale.
Mm. Mm. Kwenye ziwa.
Juma Lokole akaja akasema, wewe Zari, hebu acha kutuchezea akili, huyu ni yule mtoto wako.
Mm.
Sasa watu wengine wakasema, jamani, kweli kabisa mtoto amshike titi mama kweli
Anaruhusiwa tamaduni za Kiafrika.
kweli?
Mm? Umekuwa wazungu sasa.
Huyu anasema kwamba huyu naye anahangaika, yote hii ili apate attention tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa naamini maneno ya dada Mange, akionaga Diamond na de kwamba akionaga Diamond na de mwingine au baby mamazi wake wengine, yeye atatujampisha tu. Diamond akichill na yeye anachill. Anasema da, sijui alimpaga nini bwana Diamond, staili gani kwamba huyu mwanamke mpaka ajielewe hivi.
Kama Mondi alimpa kitu gani?
Alimpa kitu gani mpaka huyu mwanamke ajielewe hivi?
Kwa watu wanaamini naye anachila, anakaa kimya.
Akiona Diamond amechill, akiona Diamond ana new mrembo.
Naye anatafuta utaratibu wa kumtangaza aliye naye. Wenda lakini sisi tunaleta kilichoandikwa na mashabiki na wapinzani.
Huyu hapa anasema kwamba sasa Diamond ana mwanamke gani kama mafia hayakusu, kwamba kama mafia
Kama mafi.
au kwa maisha nini mavi.
Kama mafi.
Anasema kwamba kama mafia hayakusumbui. Anasema Mondi kashasema yupo single. Sasa yeye asiwe na mwanaume kisa Mondi. Hebu acheni bwana kumsakama mdada watu.
Kitu ambacho hakiwezekani kweli.
Sasa kwamba ako na mali lakini ako na upungufu fulani kwa akili, licha kuwa pia mrembo.
Kwamba yupo na mali
Lakini ana upungufu fulani kwenye akili.
lakini licha ya kuwa ni mzuri, ana mali zake, lakini kuna tatizo.
Licha kuwa tatizo gani sasa?
Sijui ndugu yangu, labda kufanya hivyo, yani kuposti vitu kama hicho.
Huyu hapa kaja akisema wewe ndo una akili. Kwa sasa kwamba wewe sasa mwehu.
Timu Zari
Anasema mwenzako kwamba wewe sasa ni mwehu mwenzake na watu wa kwenu jinga kabisa. Muelewa kwamba wewe sasa ni mwehu mwenzako na mwehu mwenzake na watu wa kwenu.
na watu wa
Huyu mwingine sasa kwamba hapati kiki hapa akwendre, nadhani Uganda wamemnyima kiki. Kwa sasa kwamba kwanza huyu dada Uganda hakuna anayemshobokea. Sema mume wake ndio alikuwa mtu mzuri tena mno, hata mwanawe alishasema alikuwa mtu wa kusaidia watu. Huyu yeye amekusanya timu tu na hata pesa ya bando hawatumii.
mashabiki zake kwa wamekusanya timu.
Kwamba alikuwa mume wake ndio mwenye roho safi, anatoa pesa kwa watu. Yeye huyu amekusanya timu kubwa, hata hela bando
Alafu hata hawatumii vijana wamposti kwamba ila, lakini mimi naamini kuna watu ambao wananufaika na Zari. Kuna wapo kabisa ambao timu Zari wale kindakindaki wale ambao wapo karibu na Zari wanapewa pesa hela ya kuposti nini kusifia nani bando.
wanapewa pesa.
Mimi naamini kabisa wanapokea. Yaani kuna watu ambao Zari wanakula naye sahani moja kwa shilingi 50,000, 15,000, 30,000, laki. Kuna watu wanakula burudani. Kwa hiyo ukiona ulami chochote na unamsifia Zari, basi inabidi utafute utaratibu wa kujiunganisha kwenye group lake.
Kwa sasa kwamba mpaka hapo ushampa, nani kakutuma ukomenti? Singesubiri posti ya matangazo ya biashara basi. Mwingine sasa kwamba huyu na kiki jamani, kama anajiamini ni mwanamke kwamba kama anajiamini ni mwanaume wake atoe picha, kwamba atoe picha wako wote na video kwamba na video pia. Kingine kwamba mengine ni mauzauza tu, hakuna chochote. Chezea mapenzi wewe.
Mtali kama anajiamini
Atoe picha yake au video wakiwa pamoja.
na mpenzi wake ili kuaminisha watu kwamba kweli nilionea hivi ni mtu mpya, mheshimu na mkubali. Kubali kataa.
Huyu hapa kaja akasema kwamba kwamba anataka Mondi aanze kuumia labda. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu amepitia mahusiano yenye kila drama kama Simba, mara hiki mara hiki. Anasema kwamba kama uko mwanamke anasema kwamba kama uko mwanamke wake eti unafanya ili umkomeshe, utakuwa akili yako haina akili. Maana anawadharau, hawajiamini, wanagundu. Mbona wanajifanya wazuri lakini hauolewi? Na wengine wanapigania ex wake, kwamba wengine wanampigania ex wake Simba. Sasa kwamba mimi siwezi Abadan.
Abadan. Kwamba yeye kama anahisi kama vile anafanya kitu kwa ajili ya kumuumiza Diamond, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Mondi kapitia misukosuko mingi sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo yani ashagazoea.
Hapa anajua kabisa kwamba wale wanawake wake hawezi wakaolewa.
Hawezi wakaolewa.
Kwa hiyo kama wangekuwa wazuri basi wangekuwa wameolewa, au sio?
Kitambo sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona kama amechanganyikiwa, huo ni mkono tu, wewe umeanza kuhala. Okay, mkoa kwamba mbona kama umechanganyikiwa, yani Juma LOKOLE.
Juma LOKOLE, yani kuna tu mkono kavurugwa, haelewi kipindi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje, Juma LOKOLE uende mbinguni, kwa sababu kwamba ndio maana Zari anapenda attention, muongee kuwa yuko na bwana. Kwa sababu kwamba Juma unaanza tu misemo twako eti. Kwa sababu kwamba alisema alipokuja kuwa na mahusiano na Diamond alitaka kuwa aolewe. Anasema muhimu ni watoto wajuane na babao, sio jambo la kushangaza kila anachokifanya Zari mnasema kwa nini.
Okay.
Umeelewa hiyo? Kwamba alisema alipokuja kwa Diamond kwamba alipokuja kuwa na mahusiano na Diamond alitaka kuwa aolewe. Muhimu ni watoto tu wajuane na sure.
Na mshu wao. Na Mondi si anajua kwamba ana mahusiano. Kwa sio kesi yani hata tukimwona kisha hata ana mtu mwingine hivi. Mondi mwenyewe anajua kwamba ana mahusiano. Huenda pia Mondi kipindi Zari amekuja alimwambia mimi sasa hivi na mtu wangu. Na akamwonyesha hata picha akamwambia ndo.
Lakini vile vile anamwambia oa. Oa mzee baba. Mimi ukitegemea mimi nitarudi nyuma hakuna kitu kitu.
Mimi na sisi na mtu wangu, ngoja nikuonyeshe picha yake. Akatafuta kumwambia unaona hapo jamaa huyu? Huyu ndo mwanaume wangu sasa hivi. Kwa maana hata Mondi alipata ujasiri akasema kwamba Asivi ana mahusiano yake, mimi Asivi ana mambo yake na maisha yake. Tunabaki kulea watoto wetu, waweze kukua katika misingi mizuri kwamba mama yupo, baba yupo na watu tuko sawa. Lakini Zari ana mahusiano yake.
Huyu hapa sasa kwamba mkono wa mwanae umeshika kwenye kifua hicho jamani, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba hatushtue, kwa sababu kwamba huo ni mkono wa Chikumbaranga.
Jamani.
Kwa sababu kwamba umewaza kama mimi yani. Kwa sababu kwamba kwani hujaona video anakaa mpaka wazi alafu beta Chikumbaranga. Kwamba beta Chikumbaranga.
Beta Chikumbaranga ni bora yani.
Ana maana gani? Yani okay, yani kwamba Chikumbaranga
Bora Chikumbalanga. Yani alivyo yani sijui.
yule mwanaume.
Sio watu wanasema ni beta Chikumbalanga au sijaelewa ni.
So hata kalima story hata nasema mimi napenda wanaume weusi lakini sio kama huyu.
Yeah. Yeah, kama unaokataa.
Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.